Picha za kutoka kwa kamera za CCTV zimeonyesha mwanaume aliyedaiwa kupotea akiwa hai ndani ya jengo ambalo liliangushwa kwa mabomu na wanajeshi katika kaunti ya Mombasa.
Na mwanaume huyo alionekana akiingia humo kabla ya jengo hilo kuangushwa.
Familia yake sasa inalilia msaada wa kupata mwili wake huku shughuli za uopozi, mtazamaji, zikiendelea kwa njia ya utaratibu
Mwanahabari wetu Victor Ngaruiya anatueleza zaidi.
zaidi.
Ni siku chache tangu jengo hili lenye ghorofa 9 kubomolewa, lakini kile ambacho kilikuwa ni hatua ya usalama kwa umma sasa kimegeuka kuwa huzuni kwa familia ya Yusuf Ali Abdi. Picha za CCTV ambazo zimeibuka zimeonyesha wazi Yusuf akiingia ndani ya jengo hilo mwendo wa saa 12 na dakika 35 jioni, siku chache kabla ya milipuko kutikisa eneo zima. Familia wamekana kuwa Yusuf alikuwa kichaa kama ilivyodaiwa hapo awali. Badala yake wameeleza kuwa alikuwa mteja mtarajiwa wa mojawapo wa nyumba zilizokuwa kwenye jengo hilo. Tangu kupotea kwa Yusuf, familia hiyo imekuwa ikiomba mwili wake kutolewa kwenye vifusi, lakini wanadai kuwa jibu ambalo wanapata limekuwa moja tu: subirini.
Tuko hapa kwa sababu ya nilio huzuni ambayo tuko nayo, na aim yetu kubwa ni tutoe maiti yetu. Hatuna aim ya kubishana na watu saizi na hatuna hiyo energy. Namna yote ambayo tutasaidiwa, tafadhali tuomba tusaidike, na tunashukuru sana kwa wale ambao wamesimamia hapa kazi yote.
Gavana wa Mombasa Abdul Swamad Nassir akisema kuwa ameziona picha hizo za CCTV.
So our assurance to them is that once we get to the area, tumejua CCTV ni hapa, we will now take it slow, but for now they have to make sure that we get all the necessary samples. Hatutaki mtu aende kotini baadaye aseme ya kwamba ulikuwa na ushahidi gani, kwa sababu tulikuwa tumeamua ya kwa masaa 4 hatuwezi kusubiri kuchukua hizo samples zote. And this is an active scene. We have to be very careful. But I met the family and I've given them my assurance that whatever it is that they decide to do, they have my full support and the support of the county government of Mombasa.
Maafisa wanasema kuwa ingawa mbwa maalum wa ukaguzi wameanza kutoa ishara ya kuwepo kwa mwili, familia ya Yusuf inasema harakati hizi ni za mwendo wa kobe. Wafanyabiashara waliokuwa karibu na jengo hilo wamesalia wakihesabu hasara, huku baadhi wakianza kurekebisha majengo yao. Victor Ngaruiya, NTV.